Kuwawezesha wananchi ili waweze kujikwamua na umaskini wa kipato, lakini vile vile waweze kukuza uchumi wa nchi hii kwa kulipa kodi, ambayo hii sasa inaweza sasa ikaleta maendeleo kwa wananchi wote. Shughuli hii yetu ya leo mtapata mafunzo hapa, lakini mafunzo haya yatahusiana na namna gani labda mnaweza mkayatumia hiyo mikopo ambayo mmeiomba. Wajasiriamali 45, mikopo hii itatolewa ambayo itakuwa na thamani ya shilingi milioni 44.
Kuombeni kwamba tuchukue mikopo hii itakayotolewa leo, tuitumie ipasavyo na turejeshe kama tutakavyokubaliana katika mikataba hii, ili ikifika siku na wale wenzetu na wao waweze kufanikiwa. Mtaona katika kile kitabu cha passbook nyuma kule kimeandikwa kwamba thamini mkopo ukufae, na utakapomaliza mkopo kwa muda uliopangwa, basi utapata mkopo mwingine kwa haraka zaidi na mkubwa zaidi.
Naitwa Mary Simon Nkulila, ni mwanakikundi, tunauza duka. Lakini pamoja na hayo, mimi mwenyewe ninajishughulisha na biashara ya mkononi. Nauza kwenye maofisi, nauza vitenge, nauza viatu.
Kwa jina naitwa Ali Abdalla Ali. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupatiwa mkopo wa mfuko huu wa uwezeshaji. Mimi mkopo huu nachukua hapa, nishabahatika na kupata huu mkopo. Nina masuala, ninalima mimi ni mkulima wa masuala ya mboga mboga.